Kwa hivyo kanseli inatambua taswira hizo sita peke yake. Ukiona taswira zingine kama umeandika, futa. Kwa hivyo leo tunazungumzia taswira katika Bembea ya Maisha, na kanseli inatambua hizi taswira sita peke yake. Hizi ndio watu tunasahisha katika karatasi ya tatu, unaelewa? Kwa hivyo ukipata zingine kwenye kitabu chochote usiziandike, inatambua hizi sita peke yake. Hata ukiambiwa katika ushairi, tambua tu hizo sita peke yake. Ukiona mahali pengine zimeandika taswira zingine usiandike. Hizi peke yake ndio kanseli inatambua na ndizo utasahishiwa katika karatasi ya tatu. Kwa hivyo tuangalie taswira katika hadithi au samahani, katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Kwanza lazima nikwambie taswira ni ile picha ambayo unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi. Kwa hivyo ukisoma kazi yote ya fasihi, iwe ni tamthilia, iwe ni riwaya, iwe ni hadithi fupi, ile picha unapata katika kusoma, hiyo ndio tunaita taswira. Kwa hivyo wakati wote ukiuliza taswira ni nini, sema ni picha msomaji anayopata baada ya kusoma kazi ya fasihi. Hiyo ndio taswira. Kwa hivyo wakati ambapo unamuona Sara amebebwa kwenye gari na Neema anatoka kijijini na anapelekwa jijini kwa matibabu, hiyo ndio tunaita taswira. Au wakati mwingine unaona Daina anaonja chakula ambacho amepika, hiyo ndio tunaita taswira. Tayari unaona kwenye akili yako. Kwa hivyo ndio maana tunasema taswira ni ile picha ambayo unapata baada ya kusoma kazi ya fasihi. Na ndio maana nikakwambia kuwa kanseli inatambua tu aina hizo sita peke yake za taswira. Kwa hivyo tuanze na taswira ya kwanza ambayo ni taswira mnuso. Inaitwa tu mnuso peke yake. Na taswira hii ya mnuso ni taswira ambayo humletea msomaji anayesoma ile harufu, inamuonyesha ile harufu ambayo inapatikana, anahisi, yani ana ile hisia ya harufu ambayo inapatikana baada ya kusoma kazi. Kwa mfano tunaona Sara anatoka nje ya nyumba yake kwa sababu ya ule mnuso mkali wa moshi. Kwa hivyo fungua ukurasa huu ambapo Sara anatoka kwa sababu ya ule mnuso. Kitabu kikae karibu, kwa sababu fasihi utatainiwa fasihi, yule mtaini anataka kujua kama umesoma kitabu ukakielewa. Kwa hivyo unapaswa kuwa una uzoefu wa kufungua, kwa sababu ithibati ndio muhimu katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo tufungue.
Samahani mwalimu, naweza.
Nataka unifungue, si umeshasoma kitabu? Ule mnuso wa moto unamfanya akohoe. Unatokana na zile kuni mbichi ambazo Daina anapika nazo jikoni. Kwa hivyo tufungulie ukurasa huo. Kwa hivyo lazima kuwe si onyesho la kwanza ni Yona na Sara. Daina anakuja wapi? Angalia mahali Daina anakuja kupika. Lazima umudi kitabu unafungua, kwa sababu utaletewa maswali ya dondoo, na maswali ya dondoo unapaswa kujua nani anazungumza, anamwambia nani, wako wapi na nini kinaendelea. Kwa hivyo ni onyesho la tatu, anza kutafuta onyesho la tatu. Aha.
Ukurasa wa 15.
15 soma.
Dina: Ala, ninasikia madereva hodari watokao hapa wakifika jijini husalimu amri. Lakini basi kama mtoto wetu amelivinjari na kulelewa jiji. Kweli wanawake ni kujiamini. Moshi umeongezeka na kumfanya Sara kuanza kukohoa. Sara anainuka, samahani, anatoka nje.
Vizuri sana. Kwa hivyo hiyo inaitwa taswira mnuso, kwa sababu ananusa ule moshi, na kwa sababu ya ule moshi ambao umeongezeka unamfanya Sara kuanza kukohoa na anatoka nje. Na ndio maana Daina anasema kuwa ni kwa sababu kuna kuni mbichi. Aya, kuna mahali pengine ambapo unanusa, mtu ananusa. Kuna mahali chochote kinanuswa, mtu anaweza kuwa anahisi ule hata ananusia kitu fulani.
Inaweza kuwa pia ni harufu ya chakula kinapikwa mahali, hata mimi mwenyewe sijapata. Haya, tuende taswira ya pili, taswira mguso. Taswira mguso ni taswira ambayo hujenga picha kitu kinachoweza kugusika. Kwa hivyo taswira hii inatokana na pale mtu anaguswa na magusana na mwingine. Fungua ukurasa 74. Kuna kugusana pale ambapo Sara na Yona wanakumbatiana. Kwa hivyo Neema, Sara na Yona wanakumbatiana. Kwa hivyo Sara ameguswa na kauli hii na analemewa na kuanza kulia, na Yona Nea wanamkaribia na wote watatu wanakumbatiana. Ukurasa 74, tusomee tena. Kuna taswira mguso. Tusomee, soma tu.
Yona: Ninakuelewa mwanangu. Kimya kimya. Kwa Neema: Samahani kwamba yamekuja kuchelewa. Kwa Sara: Samahani mke wangu, sikujua upeo wa ugonjwa wako. Usitie shaka, taabu zako zitakuwa zangu. Sara ameguswa na kauli hii. Analemewa na kuanza kulia. Yona na Neema wanamkaribia, wote watatu wanakumbatiana. Sikiliza.
Vizuri sana. Ukurasa wa 5 pia tunaona kuwa kuna taswira mguso kwa sababu Dina anateta kwa sababu ya kiwa, kugusagusa chakula na akili. Hivyo tusomee sehemu hiyo.
Dina, akimtazama. Hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe. Ninakushangaa, ni kama unakiogopa chakula.
Si kuna mguso, taswira mguso. Kuna taswira nyingine umeona ya kugusa, nani anagusa kitu fulani kwenye, si umesoma tamthilia? Nionyeshe mahali kwingine ambapo kuna taswira mguso ambapo watu wanagusana. Wakati mtoto wa Neema anaamka, hebu angalia kama anamgusa mamake ama amgusi. Watoto wa Neema wanaitwa nani na nani? Yemi na nani? Mina. Naam.
Kurasa 41.
Ukurasa 41, tusomee.
Mimi ni mmoja wenu. Nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati kipofu kuona sasa ninaona. Wanasema wenye macho hawaambiwi tazama, kweli iliyoje. Japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anakaribia hadhira na kuzungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga. Usingepikika, usingelika kimya. Hebu fikiri umepata ajali mbaya na kukuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake na imani anaguswa.
Kwa hivyo nani sikuwa nimeona hapo. Ni kurasa 41. Ni Neema. Hapo mwisho namuona. Wapi hiyo? Maji yamezidi unga, ungepikika ungepikika. Hebu fikiri, iko wapi? Anaguswa. Anapita mtu katika gari lake kwa imani, anaguswa. Anaguswa na imani. Kwa hivyo amgusi mara kwa moja, si imani inamgusa. Kwa hivyo hiyo ni ya ndani, hajamgusa kwa, unajua imani ikikugusa ni ile unaonea watu nini? Huruma. Mimi nataka ile unagusana, unatagusana na mtu hivi. Hiyo, lakini umepata vizuri.
Ukurasa 30.
Ukurasa 30.
Neema
Neema wangapi?
tano.
Watano kutoka juu. Sawa.
Anamchukua na kumkumbatia.
Sana. Vizuri, vizuri sana, andikeni hiyo. Kwa hivyo nani anakumbatia mwingine? Neema anamkumbatia nani? Lemi, kwa sababu ndiye anamchukua na kumkumbatia. Hiyo ni taswira nzuri ya mguso. Vizuri sana. Aha, naam.
Ukurasa wa 51.
51.
Bunju.
Oh, vizuri. Soma, soma tu.
Akimpapasa begani.
Aha.
Usifanye hivyo. Usilie mbele ya mumeo. Anamkaribia zaidi na kumvuta Neema ambaye anainuka kutoka kitini, wanakumbatiana.
Vizuri sana. Kule kumpapasa ni kumgusa, si ndio? Na pia zaidi wakafanya nini? Wakakumbatiana. Hapo kuna taswira mguso. Vizuri sana. Unaitwa nani? Joshua. Vizuri. Na mahali kwingine wamekumbatiana. Haya, twende katika taswira mwendo. Kwa hivyo taswira mwendo ni pale msomaji anapata ile picha ya mwendo. Kwa hivyo huwa ni hali ya kutembea au ni ile hali ya safari, tunaita motifu ya safari. Kwa hivyo Sara anakuwa na mwendo wa kutoka kijijini hadi jijini ambako anaenda kupata matibabu. Kabla hajaenda katika hospitali hii, anapitia jijini nyumbani kwa Neema, na kabla ya kupelekwa baadaye na Neema nyumbani kwa Azna na kwenda kuishi kwa muda kabla hajaenda hospitali. Kwa hivyo tusomee mahali ambapo tunaelezwa kuwa anasafiri kutoka kijijini kwenda jijini kwa matibabu, ndio tuone ile taswira mwendo. Kwanza tufungue ukurasa 45, wanazungumzia kuhusu kuondoka. Kwa hivyo anza pale juu, Neema, basi usijipandishe presha bure mama. Sara anamwambia mimi hapa nala, lakini baba yenu je? Mimi nikae hapa nihudumiwe, naye yuko akae kama kifaranga yatima, si desturi. Wala utakaa hapa zaidi, utaondoka leo ama kesho. Ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Hivi baba Lemi amesafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamuona, mbona hajaja kuniona? Si unaona? Kwa hivyo wamezungumzia kwenda, si ndio? Haya, huu ni mfano mmoja. Naam, Ian.
Kurasa 14.
14.
Daina, unarudi lini? Naondoka kesho. Mara hii utanituma kukatia tikiti au utakwenda kwa ndege? Ndege itoke wapi? Kwa mzaha, kama una tikiti mpaka sasa lazima una namna, labda kwa meli. Siku hizi nasikia wameenda sana hata wametengeneza magari yatembeayo hewani. Huenda wamebuni meli iendayo nchi kavu. Neema amesema atanifuata huku yeye mwenyewe nasikia ana gari lake siku hizi.
Vizuri sana. Kwa hivyo pale Daina, ule Daina watatu kutoka chini, mfano wa kwanza uko hapo, hata sijui atafanya nini, nirudi kliniki, si ni mwendo kurudi kliniki, na pia nitaondoka kesho. Sara anasema hivyo. Hapo tunaona nini? Kuna taswira nini? Mwendo. Kwa mahali pote anazungumza kukwenda, ndio unapaswa kutoa ule mfano vizuri. Naam.
Kurasa 29.
29.
Aya ya mwisho.
Haya mwisho.
Kwa sauti ya kukata tamaa. Aya, Bunju anaondoka. Anainuka na kuihutubia hadhira. Wakati mwingine maisha haya hukufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Anatamani Unatamani dereva apunguze mwendo lakini unakumbuka kuwa safari bado ni ndefu na hutaki kufika ukiwa umechelewa. Basi unatulia japo ndani una wasiwasi. Hutulii. Lakini huwezi kushuka maana safari itaganda. Kwa hivyo, unajitahidi tena, japo wakati mwingine unajikuta umetambuliwa na uchovu, shaka na tuhuma.
Vizuri sana. Kwa hivyo Neema anazungumzia ile taswira mwendo, anasema unajihisi kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi, si ndio? Dereva unamwambia apunguze mwendo, taswira mwendo iko hapo. Una wasiwasi kwa maana safari imeganda. Pia unazungumzia tena kwa sababu umetambaliwa na nini? Na uchafu na uchovu. Haya, vile vile kuna Buju. Buju anaamka asubuhi na mapema aende kazini kabla ya msongamano wa magari kushika jijini. Sasa anamalizia kuvalia soksi ndipo aondoke nyumbani aende kazini. Hapo ni ukurasa upi? Tufungulie taswira ya kuondoka ili aende kazini. Buju
25.
25 tusomee.
Baada ya siku mbili, Buju yuko sebuleni mapema asubuhi. Anajiandaa kwenda kazini. Anavaa soksi. Kwa mbali inasikika mwiwiko ya jogoo. Mama Lemi. Be, Lemi bado hajaamka. Ni mapema sana baba Lemi. Mtoto. Lakini mapema gani? Sisi hatukuwa hivyo. Mapema inasudi. Akija kuamka kupisha kupambauka atakuta wenzake wameenda naye. Kumbuka afikaye kisimani mapema hunywa maji mengi.
Na vizuri. Kwa hivyo tunazungumzia kuhusu anajiandaa kwenda wapi? Kazini, si ni mwendo? Na gari kusongamana, msongamano wa magari. Kabla ya msongamano wa magari pia ukurasa 30 Neema wa mwisho pale kuna kuondoka, kwa sababu anasema haya mwanangu, na yatoshe, maswali yako ninajua hayaishi. Sasa twende ujiandae kwenda wapi? Skuli. Kwa hivyo hapo kuna mwendo na taswira mwendo. Pia wakati Buju anasema kuwa anakwenda kumuona rafiki ambaye walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanasoma naye chuo kikuu, si ndio? Haya, fungua hapo. Sasa alisema akimpa pesa ataweza kumpa nani? Neema. Kujua ukurasa vizuri, kama tumezungumzia Buju na Neema, unaenda mahali kwa Buju na Neema.
40. 40.
40. Sawa.
Buju wa pili kutoka mwisho. Labda baadaye. Nimekumbuka nina miadi sasa. Hivi bwana mmoja niliyesoma naye katika shule ya upili. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani aliyoianzisha. Nakwenda kumsaidia kwa jambo fulani. Kama likitimia huenda nitapata hela kidogo nipige jeki.
Vizuri sana. Hata hakusema chuo kikuu, alisoma katika shule ya nini? Ya upili pamoja. Si anakwenda huko. Kwa hivyo kwa sababu anakwenda ni taswira mwendo. Pia wakati Daina anasema anakwenda, anamwambia Kiwa anakwenda kwa Sara kumsaidia kupika. Naam, umeona ingine? Naam.
Ukurasa wa 36.
36.
Neema ya mwisho inasema, akitazama saa yake, kumbe muda umekimbia sana. Jamani, tuondoke, tumwahi daktari akakutazame mama. Tukichelewa tutapata ameenda kwingine. Hizi kazi za madaktari siku hizi ni za kutupa kutoka hospitali moja hadi nyingine.
Hata Sara anasema haya tuondoke, si ndio?
Kuna taswira mwendo vizuri sana. Naam, ukurasa 11.
Ukurasa 11. Lina wa pili kutoka mwisho. Mwanangu, sasa mimi naondoka. Ninaenda kwa Sara kumsaidia na upishi. Hali yake ile haimwezeshi kufanya chochote. Amenitumia salamu niende kumsaidia, lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria, nikaona heri nimalize upishi wangu.
Vizuri sana.
Kurasa 37. Kurasa 37.
37. Vizuri.
Neema. Ujumbe umefika mama, haya tuondoke. Wanaondoka taratibu na taratibu. Neema anaongoza akifuatwa na Sara. Asna anakuja mwisho na funguo mikononi wake mzima.
Vizuri sana. Kwa hivyo wanaondoka, wanatoka kwa Asna.
Ukurasa 25.
25.
Neema. Haya, tuende tukajipumzishe na waviugo. Napenda anazima taa huku wakiondoka na kuenda kulala.
Vizuri, akiondoka na kwenda kulala.
48.
48.
Bodi kwa mkato. Wewe huelewi. Siwezi kuacha kwenda kubeba riziki niende michezoni. Ile michezo si kama zamani. Siku hizi inanunuliwa na kiumutu, lazima usaidiwe riziki.
Vizuri.
Ukurasa 75.
75.
Hapo kwa Yona. Ndivyo alivyoitwa babu yangu. Baba yangu aliweka rekodi kwa kuwa Mwafrika wa kwanza kufanya kazi kwa Mhindi. Alipanda ngazi hadi kuwa dereva wa Mhindi. Kila alipoenda Mhindi akawa naye ana yake.
Vizuri, wa kwanza kufanya kazi kwa Mhindi, alipanda ngazi hadi akawa dereva wa Mhindi. Kwa hivyo kila alikoenda Mhindi kule kwenda. Ni nyingi tu.
47.
47.
Neema. Kesho ni wikendi, lakini nitasaidia kumpeleka bibi nyumbani.
Vizuri sana. Naam.
61.
61.
Mwanga haswa. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia humu kwa sisi kina Yan na kuikubali gari yake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nikamuona mtoto wetu Neema ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako
Vizuri. Gari iendako pia. Malizia.
nawaambia watu tuna simba wa kike anayenguruma. Watu wanacheka.
Vizuri. Ni Beni ama ni Luka? Luka, vizuri.
47.
47.
Lemi wa mwisho.
Lemi wa mwisho.
Ni kitambo twende out.
Kwa nini watu wanacheka? Si ni ukweli, si ndio wamefurahia kwa sababu wanataka kwenda out. Vizuri. Vizuri sana. Kwa hivyo twende katika taswira muonjo. Taswira muonjo hulenga hisia za kuonja. Inapatikana pale maelezo yanayohusiana na chakula. Kwa mfano tunaona Daina anaonja mboga anayopika kama njia ya kuona kama iko sawa au la. Anapika mboga hii pamoja na chakula kutokana na kuitwa na Sara aje kumpikia chakula hiki. Kwa hivyo ukurasa wa 10 tusomee.
Dina anaonja mchuzi. U tayari dadangu.
Vizuri. Pia nilikuwa nimesahau. Unaona taswira mnuso ukurasa 74. Angalia Sara anamtazama Neema. Sara ni wawili, kwa hivyo ule wa kwanza 74 anamtazama Neema. Nilipopata harufu ya mahamri nilijua bila shaka kwamba baba yako ameingia wapi? Jikoni. Si ni taswira mnuso?
Huu tulikuwa tumezungumzia. Aya, kuna taswira muono, kuona. Kwa hivyo maelezo hutolewa ambayo yanalenga taswira ya kuona, unaona kitu fulani. Ukurasa wa 2. Yona anajenga taswira hii kwa kumtazama Sara na kumtumbulia macho anapoendelea kumuuliza maswali mke huyu wake kumuhusu Neema. Mahali anamtumbulia macho.
Yona anamtumbulia macho. Kwani umefanya lipi la ajabu? Kwani amefanya lipi la ajabu? Kuwalipia ndugu zake karo ni ajabu? Si hoja.
Vizuri sana. Na wakati umetusomea kuhusu wakati ni Luka ama ni Beni alimuona, tusomee hapo tena, akiendesha gari. Alimuona Neema. Kurasa
61.
61.
Mwanga haswa. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa nani huyu anaingia humu kwa sisi kina Yahya kukubali gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama, nikamwona mtoto wetu Neema ameshika usukani.
Vizuri sana. Si amemwona. Pia kuna Daina anajenga hii taswira kumtazama Kiwa usoni akimweleza jinsi binadamu walivyoshindwa na la kusema, kwani baada ya Yona na Sara kupata watoto wa kike walianza kuwasengenya tena. Ukurasa wa 8, kuwa hawana mtoto wa kiume. Kwa hivyo anamtazama Daina, anamtazama Kiwa usoni.
Dina. Hata afadhali hiyo wazo. Walivifumba haswa, ndiyo maana hukulisikia hivi mpaka hivi lilivyonitoka kinywani. Anamtazama usoni. Lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo, hakinai.
Vizuri sana. Pia kuna taswira usikivu. Taswira hii ndio ya mwisho. Usikivu ni pale picha inalenga ile hisia ya kusikia, yaani analenga picha inayohusiana na sauti. Kurasa wa 4. Yona anapozungumza na mkewe kwa sauti ya chini yenye masikitiko, anataka mkewe Sara asikilize kwa makini anavyomwambia kuhusu mienendo yake ya mabinti zake. Kwa hivyo tusomee hapo kwa sauti ya chini yenye masikitiko.
Kwa sauti ya chini yenye masikitiko.
Sara.
Ala, kumbe haya ndiyo unayowaambia wanao.
Vizuri. Pia Daina anajenga taswira hii anapokuwa akisengenywa na watu kutokana na ukosefu wa watoto wa muda. Ukurasa wa 6. Kwa hivyo anaongea na Kiwa hivi kwa sauti ya njia kweli sawa.
Kwa sauti ya chini. Njia kweli sawa na moyo wa mwanadamu umejaa giza. Wanavyosema, njia haimwangulii msafiri.
Wanavyosema. Kwa hivyo ni kuhusu sauti. Pia tunaambiwa kuhusu Daina anamweleza Kiwa jinsi watu walivyokuwa wakisengenya Sara na Yona kutokana na ukosefu wa watoto na walivyonyamaza wakavifumba vinywa vyao baada ya wanandoa hawa kujaliwa watoto wa kike na Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanawazungumzia kwa sababu hawakuwa na watoto, kisha wakawa na watoto wa kike. Kuhusu kule kufumba vinywa, si ni sauti? Tusomee, sijui ni ukurasa upi, hebu angalia ukurasa. Mali kwa Daina na Kiwa ni pamoja tu. Daina na Kiwa ni kurasa upi? Huko ukurasa 10 huko. 10, 8, tafuta huko 6.
Wa saba. Vizuri.
Utamaduni. Jamii ya masomo mengi siku hizi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi. Asiyejua safari ya Sara na Neema akielezwa kuiona kwenye sanamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya mtoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ona na kusema faraghani. Haikuwa rahisi kwao, lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vileka pia vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kuvifikia vikapewa fikra pevu na boma la Simara.
Vizuri sana. Pia nimeona taswira mguso. Taswira oni, muono, taswira oni au muono, ukurasa 30. Sara ule wa kwanza pale. Leo nikiviona hapo katikati, Sara huyo wa kwanza hapo katikati, sentensi ya 6, ukurasa 13. 13 hapo katika Sara, sentensi ya 6 kutoka juu. Leo nikiviona vitoto hivi vinavyochekwa na kusimangwa jana, vikiendeshea mambo yao, ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa nitaondoka nikiwa nimeridhika. Yaani kwanza jambo la kwanza ni kuviona vitoto, si ndio? Taswira oni. Kisha kusimangwa, si ni mtu anasimangwa na kujiendeshea mambo. Kwa hivyo tufike pale, natumai umeelewa.